Unasikiliza Sports Check Up.
Saido anaweka cross ndani kumtafuta Ngoma, ni Fabrice Luamba Ngoma.
Nzengeli, Maxi Nzengeli, popote pale ulipo, hebu chomekea, popote pale ulipo, hebu chomekea. Aliyemleta Maxi Nzengeli Tanzania, Mungu anamwona.
Naam, mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye kipindi chetu hiki cha Sports Check Up. Ni wakati mwingine na muda mwingine tunakutana tena leo kwenye kuchambua mada mbalimbali ambazo zinatokea katika ulimwengu mzima wa michezo. Sasa leo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mada ambayo tunakwenda kuichambua siku ya leo ni kwa nini wachezaji wengi wanavuma kwenye ramani ya soka alafu wanapotea kwa muda mfupi. Hiyo ndio mada ambayo tunakwenda kuidiskasi siku ya leo. Na studio hapa nipo na wachambuzi wangu Mr. Enjoy Football, nipo na mchambuzi hapa Mr. David ama King D, vile vile nipo na mchambuzi hapa Mwinyi Sheikh Mweli, ambao wote kwa pamoja tunakwenda kuchambua mada yetu ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kabla sijaenda mbali zaidi, tuungane hapa sasa kwenye mada yetu ya leo. Mr. Enjoy Football na wachambuzi wote kwa pamoja, habari za jioni.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu abariki. Mambo mazuri, weekend imeenda poa. Na tupo hapa kwa ajili ya kuleta burudani zaidi ya kimichezo ya.
Ya burudani ya kimichezo. Naona mnazidi kunawili, weekend imeenda vizuri zaidi, si ndio hivyo?
Yeah.
Mmekula vitu vitamu bwana.
Mambo ya weekend hawa alikuwa mzee mwenzangu hapa Mwaisha Kimweli.
Lakini mmetoka na shemeji au ulikuwa
Must mzee, wewe huwezi kuacha nyumbani ya watu. Wiki nzima ya kupata.
Kwa hiyo umeenda kula bata na shemeji kidogo.
Yeah, kawaida sana hiyo mzee. Labda mzee mwenzangu hapa.
Okay.
Bwana, mimi namshukuru sana Mungu, nashukuru sana Mungu kwa uzima na pumzi aliyotupa siku ya leo. Namshukuru sana Mungu bwana. Naona ndugu zangu, wachambuzi wenzangu wote mna sura za furaha na nyuso za furaha. Natumaini familia zenu ziko poa sana kabisa.
Na vile vile tuna furaha kwa sababu Taifa Stars imefanya vizuri.
Yani hii bwana imekuwa wiki ya furaha sana bwana. Tunamshukuru sana Mungu pia kwa Tanzania.
Tunaimaliza weekend kibabe namna hii.
Kabisa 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 kabisa. Tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru sana Mungu kwa kweli. Tuko poa.
Okay, sasa mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, hao ni wachambuzi wangu ambao sasa tunakwenda kuidiscuss mada yetu siku ya leo. Tunaanza na Mr. Enjoy Football.
Yes.
Wewe, mada yetu ya leo kuhusu kwamba wachezaji wengi wanavuma kwa muda mfupi alafu mwisho wa siku wanapotea kabisa kwenye ramani ya soka, ama wengine wanakwenda kwenye vile virabu ambavyo havikuwa vya hadhi yao hapo kabla. Nini ambacho kinasababisha kitu kama hiki kiweze kutokea?
Yeah, nafikiri ni moja ya changamoto ya maisha ya mwanadamu katika maisha ya kawaida tu kwamba kuna time inakuwa kuna up and down. Yeah, kwa sasa kupotea kwa mchezaji inaweza ikawa changamoto ya kushuka kwake au kujulikana vile vile inaweza ikawa kama faida ya yeye kujulikana kupanda kwake katika level ya soka yake. Lakini nafikiri sasa tukija kwenye swala la msingi kwamba kwa nini mtu anavuma ndani ya msimu mmoja misimu miwili anapotea na anaanza sirudi kabisa. Nafikiri kuna wakati mwingine changamoto hasa kwa wachezaji wetu wa Kitanzania inakuwa ni issue ya management. Yaani kuna namna fulani hivi management ndio tunakuwa tunaonekana kishikaji sana tofauti na uhalisia.
Yani bwana yeye mwanangu, unajua kidogo kabumbu kabumbu kuelezea kabumbu na kuchukua na kupachika katika bwana nisimamie.
Yeah, wakati huo mimi nakuwa sina hata ile taaluma ya kuweza kushauri wewe kwamba bana kwa muda huu hapa ambao mpo likizo inatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, uzingatie hiki na hiki.
Fanya hivi.
Umeona, sababu mchezaji kwenye maisha ya kawaida kuna akili ya wewe mwenyewe kujisimamia na kuna akili ya kusimamiwa na watu, kwamba sio kila kitu unaweza kujisimamia wewe kama wewe.
Na watu.
Unaweza kujisimamia wewe kwamba ni wakati gani nile saizi na njaa, wakati gani kaoge, wakati gani nitoke. Lakini kuna maisha mengine sasa nje ya uwanja ambayo Kuna watu inabidi wapo wewe nyuma yako wawe smart kweli kweli. Kwa hiyo ndio ile pale unakuta mtu kapata ustar ndani ya siku mbili siku tatu, jina limetangazwa sana, Baka Mpenja limevuma sana, kafunga goli kali, ajisahau, ajiona tayari nishakuwa star.
Nishakuwa star.
Yeah, inapekea
Kwa hiyo hapo swala kubwa kwamba watu ambao wanaosimamia wachezaji. Tatizo.
Zote zinaweza kuwa sababu zote mbili, management na akili ya mchezaji yeye mwenyewe. Kuna mchezaji mwingine hana management nzuri, lakini kujielewa kwake kukamsababisha mwenyewe aweze kumaintain status yake ambayo tayari ashaipata, kwa sababu anakuambia tu kwamba kupata ustar ni rahisi sana, ila kumaintain status ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo kujulikana kuwa na kipaji ni easy, ila sasa kumaintain kile kipaji chako ambacho kimefanya watu waweke imani kubwa na wewe ndio inakuwa changamoto sana. Wachezaji wengi ambao inawapa changamoto ambayo kurudi sasa baada ya kupotea ndio inakuwa changamoto kubwa zaidi.
Tatizo.
Kuna mwingine anaweza asirudi
Yaani kurudi tena kwenye ile form yake ya mwanzoni. Yaani kwa mfano mtu ameshacheza labda Simba ama Yanga, akipotea tu kwenye Simba na Yanga, akienda kwenye vile vilabu vya chini vile, mwisho wa siku anapotea kabisa mazima.
Yes. Yes. Yeah, for example na baadhi ya wachezaji ambao tuliwaona kwenye timu kubwa hizi na baada ya kushuka imekuwa changamoto. Mfano kwa mtu anaitwa Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi alikuwa mchezaji mzuri tu ambaye alikuwa na talent kubwa, tulikuwa tunaamini kwamba angefika mbali, lakini mwisho wa siku ameshuka kama siara na kurudi tena juu inakuwa ni changamoto. Kina Ramadhan Singano, Messi, kila mtu alikuwa anamfahamu shughuli yake alipokuwa Simba pale. Lakini mwisho wa siku saizi yuko wapi hatujui yuko wapi.
Kuna kipindi Ditram Nchimbi nadhani kipindi kile kwa Polisi Tanzania aliwapiga Yanga goli 3 nadhani yeye alipiga hat-trick, wakaamua wakamsajili.
Yes, alipiga hat-trick mechi na ndo mechi ambayo ilompa matumaini makubwa wananchi, wakamchukua moja kwa moja kwamba aje kuwa star wetu. Mwisho wa siku hakuwa na ule mwendelezo mzuri, pamoja na kwamba alipata muda mwingi zaidi wa kuaminiwa pale Yanga kupewa namba.
Na alikaa mwaka mzima hajafunga goli.
Lakini yes, yeah.
Happy birthday to you.
Yes, hiyo sasa ndo challenge kubwa yenyewe ambayo inakuwa inawaface wachezaji sasa, ambayo hiyo challenge sasa ina depend sana na watu walioko nyuma yako kwamba jinsi gani unaweza kaihandle kukusaidia wewe urudi kwenye piki.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ndio challenge kubwa ambayo inawaface wachezaji wetu wa Kitanzania, na sio wa Kitanzania tu, hata duniani kote kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakipitia vipindi hivyo, wakishapotea ndio wamepotea kama Siala.
Ana
Kuna mchezaji na I think ni Van Persie. Aliwika sana Van Persie kwa kipindi, aliwaka sana, lakini the way ile njia ambayo alitumia kupotea mpaka leo alipo, hakuna mtu ambaye aliamini kwamba kipaji kama kinaweza kikapotea hizi namna hiyo.
Hajajulikana yuko wapi. Vipi kwa Hazard?
Yes, kuna Eden Hazard sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamchanganya. Eden Hazard sio mchezaji ambaye kwamba alikuwa na kipaji cha kuvuma kwa vipindi vingi na kupotea. Eden Hazard akiwa Chelsea kakinukisha sana misimu mingi sana. Ni starman wa muda mrefu sana pale Chelsea na hiyo respect pale darajani. Kilichomwangusha kwa Madrid I think ni majeraha ambayo alimchukua kwa muda mrefu sana. Yaani alikuwa ni mtu wa kwamba amepona, amerudi mechi mitatu ameumia. Nadhani ndio kitu ambacho kimkosti. Kwa Eden Hazard hatuwezi kuzungumzia issue ya kupotea ghafla, no. Eden Hazard I think ni issue ya majeraha ambayo ilimkosti. Lakini yes, about the talent performance kwa Eden Hazard no doubt mshikaji yuko very bright.
Yamemwandama mara kwa mara.
Yeah, kwa hiyo I think ni issue kama hiyo. Labda ungeniambia kwa wachezaji kama Pogba. Pogba alikuja juu sana ujue. Pogba kila mtu alikuwa anamjua. Leo Pogba, jina la Pogba liimbwi tena ujue. Kama Siala ni ndo linafifia hivyo. Tofauti na wachezaji kama kina N'Golo Kante ambao wanatoka ni Mfaransa wenzao wala ambao wamejulikana pamoja na majeraha, wakirudi wako form ile ile.
Wako kwenye fomu ya.
Yes, kwa sasa ndo maana nasema issue ya management wakati mwingine inaweza ikawa tatizo na wewe mwenyewe hujielewa kwako, jinsi gani hujielewa.
Kwa hiyo issue kubwa kwako wewe hapo ni management na mchezaji kujielewa yeye kama yeye.
Na mchezaji mwenyewe. Mfano, naweza nikupa mfano mwingine, mchezaji Tanzania hapa hapa Mbwana Samatta, kuna day moja alikuwa anasimulia akawa anasema kwamba kwa mimi, kwa jinsi ambavyo nilizishika hela mapema, ningekuwa mtu wa kubweteka, nisingefika hapa nilipo. Ya, ile movement yake kutoka Simba kwenda Mazembe kisa KRC Genk ya Uturuki, kote kule alipiga noti nzuri sana, aizungumza sema niliingiza hela mpunga mrefu sana ambao kwa mchezaji mwingine angelizika akabweteka.
Kwenda TP Mazembe. KRC Genk ya Belgium.
Yes, Ubelgiji ya Ubelgiji yeah.
Belgium kidogo ya.
Achana na Waturuki hawa kina nani
Wakina alikuwa wapi kule kwenye Fenerbahce?
Fenerbahce, na kuna timu nyingine tena, na kuna timu nyingine nje ya Fenerbahce kacheza.
Fenerbahce?
Yes. Yes, ya nadhani ndio hiyo kacheza pale. Kule kote kuna nakwambia mimi nacheza pale Genk pale. Nishaingiza pesa ndefu, lakini bado tamani wangu ilikuwa ni kucheza Ulaya. Ndo ikaja sasa ile uhamisho wake kutoka pale Genk kwenda Aston Villa.
Yeah.
I think in Aston Villa ya Uingereza pale kaenda kukichafua.
Yeah, yes.
Kwa hiyo sasa Samatta kujelewa kwake kulimsaidia kwamba nje ya management alionayo
Kwamba yeye zile hela alizokuwa amezipata azikumchanganya kwamba akajisahau.
ilikuwa tu ni yes, ilikuwa tu ni kama
Lakini blaza, hata wewe ndugu yangu bwana, umepata mpunga hapa milioni 200 mzee, mimi nitaacha kwenda Baa kidogo kwanza, sio unajua tukamatia wawili watatu, sio unajua.
Issue, yes, nataka nikujibu hapo kwamba issue ya kupata pesa.
Unasahau kabisa kwamba kuna soka ambalo ndo limekupa hizo hela.
Sasa hapo ndo kujielewa kwa mchezaji. Nataka nikupe mfano mmoja kwamba kulewa kwa mchezaji sio sababu ya kutokuperform uwanjani au kupotea uwanjani. Hapana. Kulewa si starehe tu kama starehe zingine. Kwamba nje ya kucheza mpira si kuna kitu ambacho nakipenda. Issue sasa ni kwamba baada ya kulewa, pombe sio sababu ya wewe kuchelewa kambini au ikawa sababu ya wewe kuwa mvivu mazoezini, mwalimu anakuhitaji, au ikawa sababu ya wewe kuwaona wengine kwamba hawana talent ya kushindana na wewe. Ushaelewa? Yaani kulewa kwako ni starehe tu ambayo inaweza kusababisha muda mfupi tu ukafanya vitu.
Yaani mimi swali langu ni hivi.
Yes.
Kwa mfano sasa wewe hapa bwana hujai kushika kabisa hiyo sijui milioni, hata milioni 50 yenyewe issue.
Yes.
Mzigo umekuja bwana pale talent nini? Milioni 200 hapa mzigo pap. Si unajua tena watoto wa kimaskini tukishapata hizo milioni 200, milioni 100 ngapi lazima kwanza ukaonyeshe kwamba mzigo nimeupata. Lakini kwa wenzetu huko Ulaya mtu anaweza kasajiliwa kwa pesa nyingi, lakini mwisho wa siku akikaa benchi anaweza akahama hata hiyo timu.
Yes. Yes.
Kwa nini?
Let me give you an example nyingine, sawa? Neymar Junior alitoka kwenye familia, kuna kauli moja aliwahi kuizungumza akasema kwamba tunatoka bara la Asia, Brazil, Amerika, Brazil, yes, Amerika Kusini, kwamba tunatoka kule kuja kucheza Ulaya, sio kwamba kuna talent kubwa Ulaya, isipokuwa sisi tunafuata fedha kuja kusaidia, yes, kuja kusaidia familia zetu maskini ambazo zipo huko Amerika.
Amerika Kusini. Pesa. Familia zetu ya.
Kwamba na akarudia na akasema mkitaka talent, ukitaka kujua pure talent ya football, njoo Amerika.
Amerika.
Ila kama unataka pesa nenda Uingereza. Alionyesha kwamba tofauti, kwamba mpira upo kule, lakini pesa, tukitaka pesa kuja kusaidia familia zetu zipo Uingereza.
Nenda Ulaya. Huko Ulaya huko.
Maana yangu nini? Pesa hizi zikawa sababu ya wewe kutoka kwenye reli kama ni mtu anajielewa. Ndio maana wachezaji wengi wanatoka Amerika wakuja Ulaya na kiwasha na maisha yanaendelea.
Lakini mara nyingi wanajisahau. Yaani sijawahi kuona, yani ni wachezaji wachache sana wanaotoka Amerika alafu akafikisha mpaka ule umri wa kustaafu kabisa na bado akawa yuko form.
Yes, najua hapo namzungumzia Ronaldinho Gaucho.
Wengi, sio Ronaldinho Gaucho peke yake, wengi.
Lakini sasa haya kwa watu kama Amerika.
Hata kuna Robinho.
Yes, naomba nikupe mfano.
Wengi wamepotea mapema tu.
Kuna kupotea kwamba kiwango kimeshuka, hutamaniki tena kuendelea kuonekana kwenye timu. Na kuna kupotea kwamba una talent ile umeamua kujipotezea mwenyewe kwamba bana sihitaji tena kuendelea na masuala ya mpira. Ndio maana nikamtaja nani, Ronaldinho Gaucho. Gaucho aliondoka kwenye pitch ya football kipindi ambacho kila mtu bado anamhitaji, kwamba tunahitaji kumuona, lakini ndio wakati ambao yeye akatundika nini daluga zake. Kwa hiyo wa Amerika wengi kwa sababu huwa wanakuja na malengo ya kufuata fedha, wakishazipata sometimes wanaona fedha kwamba ndio nipo kwenye pichi, kila mtu anatamani kuwa na mimi, lakini nahitaji kutulia.
Na ndo wanamaliza. Hilo tatizo.
Sasa hizo ni mada mbili tofauti. Yes, kuna mtu kupotea. Sisi tunachokizungumzia hapa ni kwamba mtu kadrop kiwango, sio kwa maana ya kwamba ana maisha tayari kwamba anaondoka bado tunamhitaji. No, ni wakati ambao kwamba hata timu haihitaji tena kubaki naye, asha drop kiwango. Ndio mada kuu iliyopo wapi? Iliyopo mezani.
Mezani hapo.
Yes. Kwa hiyo ninachozungumza mimi kwamba
Kwamba wanavuma kwa muda mfupi alafu mwisho wa siku akishalewa labda sifa, utovu wa nidhamu kidogo, wanapotea moja kwa moja.
yes, hawaonekani tena kwenye ile performance. Yes, hawaonekani tena kwenye performance ambayo hata kila timu inatamani kwamba bana tubaki naye, labda msimu huu inaweza ikawa bahati mbaya tubaki naye. Inakuwa tena atamani kwamba huyu tumemvumilia msimu wa kwanza, wa pili ni yale yale, abadiliki. Ndio kitu kilichopo sasa kwamba hapo kwamba management iliyopo, maisha nje ya uwanja yanakuweje, kwa sababu kuna maisha ndani ya uwanja kwa maana performance yako ndani ya dakika 90, na kuna maisha nje ya uwanja kwamba huko nje unaishije, unawashauri sahihi, unazingatia vitu gani? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nadhani kina cost wachezaji wengi sana kupotea kwa muda mfupi, kwamba ni big talent. Ramadhani Kabwili yuko wapi leo? Ile ni big talent. Yaani unazungumza mimi kipa ambaye alikuwa ni upcoming goalkeeping wazuri Tanzania, Ramadhani Kabwili.
Kabwili alikuwepo.
Yes, lakini sasa hizi sasa wanakuja kushika namba watoto ambao hata hatukuwahi kuwawaza kabisa, ni kwamba yes, wanakuja na perform kina Alisai, mtu tunaona wana maintain status.
Wakina Ali Salim.
Ni kwa sababu gani? Sidhani kuna nini nyuma ya Ramadhani Kabwili. Yeye nadhani ndo ana maelezo mengi zaidi, lakini ukiniuliza ni moja ya talent ambayo kwa big talent ambayo
Na sio yeye peke yake, wachezaji wengi wanapotea na kuna wengine wanavuma labda kwa kipindi kifupi.
yes wanapotea yani.
Kwa mfano sasa hivi ukiniambia yule golikipa yule sasa na magolikipa yule golikipa nadhani alidakiaga Simba yule Manyika JR.
Yes, Manyika JR Junior yule ya Peter Manyika.
Yeah.
Yes.
Ukiniambia mimi sasa hivi, kwa mimi hapa binafsi ukiniambia yuko wapi, nitegemea sasa hivi niwe namuona anacheza kwenye hivi vilabu ambavyo sasa hivi vinashiriki ligi kuu, au kuna klabu ambayo yupo yoyote hapa Tanzania sasa hivi?
Ni ngumu kwa mimi asi, labda ndugu yangu hapo kuna klabu yote unaitambua?
Hapana, kwa kweli nadhani hata kwenye ulimwengu wa soka atakuwa ameshafutika.
Atakuwepo, lakini sasa ndo kutambua wapi alipo ndo tatizo.
Anaweza akawepo, lakini sasa yes, challenge sasa ndio inakuwepo. Lakini sasa kwa Peter Manyika changamoto sijajua iko wapi, kwa sababu ukiangalia mzee wake alikuwa ni goalkeeper mzuri tu, mkubwa sana Tanzania.
Mkubwa sana.
Kwa hiyo kama ni management yake ilianzia kwa mzee wake.
Kwamba inatakiwa uishi hivi maisha ya soko, uishi na sasa sijajua nini kilipita katikati mpaka leo.
Labda kama mzee ana mambo mengi ila ameshindwa kumnaliwa, ameona kabisa kwamba mimi simsimamii mtoto, kuna watu wengine watamsimamia.
Hapo sana kujielewa kwako. Hapo sana kujielewa kwako. Ndo maana ndugu yangu Victor, hata nje ya maisha ya soka, kwenye maisha tu ya kawaida, kuna familia ambazo wazazi wako kifua mbele kumsimamia mtoto na bado wakaonekana hana kitu cha ziada tena cha kuishawishi jamii, tofauti na mtu ambaye ajisimamia mwenyewe akaonekana ana vitu vya kuishawishi jamii. Kwa hiyo sana kwamba kuna management and kuna wewe mwenyewe kujielewa kwako.
Okay.
Bingwa, vipi kuhusu management ya Morrison? Ya Bernard Morrison unaizungumziaje? Maana umeona umezungumzia masuala ya management.
Alikuwa anapata mashavu sehemu nyingi tena na sehemu nzuri nzuri na mpaka sasa hivi yuko.
Vipi lakini sasa mbona kiwango chake ni kibovu? Maana unasema masuala ya management lakini mbona amekuwa na kiwango kibovu?
Naomba nimjibu ndugu yangu Bwana Shekimweli. Issue ya Morrison sio kiwango kibovu.
Isha Morrison ni nidhamu.
I think ni nidhamu. Morrison hakuna mechi ambayo amekanyaga uwanjani akaonyesha kiwango kibovu kwamba asiperform.
Yeah, anafanya vizuri lakini nidhamu.
Haipo. Sema Morrison vitu vingi vinavyomsumbua ni vitu vya nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja nakumbuka kuna mechi moja kwa Simba na Orlando Pirates, I think. Yeye kulikuwa na issue zake, tatizo zake binafsi ambayo ilikuwa ni changamoto kwenda South.
Yeah.
Alimwambia mwalimu kwamba naomba hii mechi mniamini niimalize hapa Bongo.
Nicheze.
Na alimaliza. Alikichafua akasababisha penalty, I think kwa ni penalty, eh?
Yeah.
Alisababisha penalty. Yeah, performance yake kwa very very fantastic performance ambayo kwangu mimi kwa Morrison niuliza mara mwisho kumuona akicheza kwenye level kama ile pale ni highest level ya performance ambayo alionyesha siku hiyo kwenye hiyo mechi.
Sasa hivi yupo Warabuni huko Farabati, eh?
Kwa Farabati, timu kama Farabati, yes, yuko na kocha Nabi.
Yuko na Nabi.
Timu kama Farabati haiwezi kumchukua mchezaji kwamba hana kiwango eti kwamba haja nani. Hata Yanga walimwacha Morrison, sio haikuwa issue ya performance. I think ni mambo yake out of the pitch, yes, kwamba nje ya uwanja, yani nidhamu yake ikoje, ndio changamoto ambayo kwa watu wengi kwamba alikuwa ni mtu wa kujisahau.
Ya nidhamu.
Lakini sasa ukitaka kujua kwamba Morrison ni mtu ambaye yuko very bright, pamoja na nidhamu yake kwa mbovu nje ya uwanja, bado akiingia ndani ya uwanja ana perform tofauti na wachezaji wengine wa kibongo ambao kwamba anaweza kuwa na nidhamu mbaya nje ya uwanja, anasifiwa nidhamu mbaya, akiingia vivyo uwanjani anakuwa hana perform.
Na kwa mbaya vile vile.
Yes, inakuwa ni mbaya, kwa inakuwa ni mbaya plus mbaya, inakuwa ni changamoto tofauti na wachezaji wenzetu. Ndio maana nikasema kwamba Morrison ni tofauti na wachezaji wengine. Morrison pamoja kwamba ana madhaifu yake nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja ni mchezaji mzuri.
Okay, Morrison ana matatizo yake nje ya uwanja lakini ndani ya uwanja yupo vizuri. Sasa Mr. King D. Wewe mada yetu ya leo, unaona ni tatizo gani ambalo linasababisha wachezaji wengi kuvuma kwa muda mfupi alafu wanapotea?
Asante sana Dismas Manda. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba generation nayo inachangia. Kwa sababu tukijaribu kurudi miaka ya nyuma, mchezaji alikuwa akipata jina analing'ang'ania jina linakuwa.
Jina kweli kweli, na mpaka leo hii tunawasifu bwana, sijui kuna mtu akitoa za moyoni Mogera sijui nani.
Yaani mpaka sasa. Umenielewa eh? Tuangalie mtu kama Pele. Pele mpaka anakufa taarifa zake tunazipata, ila kuna wachezaji wa generation hii wanakufa tujui kwamba wamekufa. Sitaki kuamini kwamba hamna mchezaji ambaye amekufa na generation hii na alikuwa anawika. Umeshanielewa eh?
Unaliona kuna kitu gani samani kwanza David? Kuna naona Mr. NJ Football kwa kitu anataka kuongea hapo, kuchangia.
Kabla hajaendelea ndugu yangu, samahani kwa kuingilia issue ya generation. Mimi naona kama imekaa tofauti kidogo, samahani lakini kwa kumuingilia, kwa sababu hata generation ya zamani zipo talent ambazo zilipotea. Sawa?
Zilipotea tu bila kunaniliwa.
Hata kwa sasa tunavyozungumzia generation ya sasa, sio kwamba kila mchezaji anapotea. Generation ya sasa wapo watu ambao maintain status na wanaheshimika kwenye soka letu, lakini bado wapo watu ambao wamepotea.
Ngoja nimwache atetee point yake.
Mfano, yes, mfano.
Tumwache kwanza atetee point yake. Kwa nini?
Okay.
Wewe unaniliu utaongea, hebu tuache kwanza maliza kutetea point yake.
Okay.
Yaani kwamba generation kivipi inasababisha wachezaji wengi kupotea kwenye ulimwengu wa soka.
Maana yangu mimi ilikuwa ni nini sasa? Sawa, Mr. Enjoy Football hapo yuko sahihi, anaweza kwa upande wake yeye,
Enjoy football. Kwamba hata zamani na wenyewe watu wa zamani wao walikuwa wanapotea.
ila sio kwa kiwango kikubwa kama kilichoko sasa hivi. Sijui unanielewa eh? Ni kweli zamani watu walikuwa wanapotea kwenye game ya mpira, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama kilichopo sasa hivi. Sijui unanielewa. Nilikuwa namzungumzia mchezaji kama Pele. Sawa eh? Pele ni mchezaji ambaye mchezaji wa kwanza Afrika kuwa na kiwango kikubwa cha mpira na kuwa na jina kubwa Amerika.
Amerika Kusini kule.
Si ndio eh? Amekuwa ndo Black America hao. Si ndio watu weusi? Namaanisha watu weusi, yani mtu mweusi ambaye alikuwa na jina kubwa.
Sawa.
Sawa eh? Ni Pele. Lakini je, kipindi anakuwa na lile jina tangu ule umri alioanza kuucheza ule mpira. Sawa? Mpaka anakuja kustaafu ule mpira. Mimi Pele sikuwahi kumuona amefanya vibaya. Alikuwa ni mtu ambaye anajituma kwenye kazi.
Mfano mwingine labda ni
Kwa video zake tulizozishuhudia, kwa sababu tukisema hapa katika wote tuliokuwepo, hamna mtu alimshuhudia Pele. Mimi mwenyewe nimeziangalia, mimi nimesha kuangalia video zake.
Mimi nimemshuhudia
Umemshuhudia kwa nini?
anamalizia, mimi nimeshuhudia anamalizia. Na kipindi hicho kwani mechi ngoja.
Mzee inaonekana, lakini hatuwezi kupinga kwa sababu kuna watu wengine wametitia kwenda chini. Yaani mtu unaweza kusema kwamba huyu ni mwenzetu, kijana mwenzetu, lakini mwisho wa siku kumbe ni mzee.
Labda Mr. Enjoy Football, hebu niambie mechi ya mwisho ya Pele kucheza kombe la dunia ilikuwa ni mwaka gani?
Mimi sijui. Kwa mimi hapa sijui.
Kwa issue ya Pele kumshuhudia sio mpaka tumuone akicheza live. Ushanielewa eh? Sisi Pele tumemshuhudia, tumekuja kufuatilia historia, tukaona mambo aliyokuwa anayafanya, tumeangalia kipindi cha msiba wake alijaribu kuonyesha mambo yake aliyokuwa anayafanya.
Anafanya mazuri. Yani documentary nzima kuhusu Pele hapo.
Umeona eh? Kwa yani ukiangalia wachezaji wetu wa zamani kipindi hicho walikuwa wanacheza mpira.
Hebu tuchukulie mifano mizuri kwa hapa nchini kwetu Tanzania.
Ndo sikiliza nikwambie Victor. Tukisema kwamba tuzungumzie, tunajaribu kutoa na mifano ya wenzetu, sawa eh? Tanzania kuna wachezaji wapo ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho, lakini je, ni kwa nini wachezaji wa sasa hivi, kama nilivyosema generation, kwa nini wachezaji wa sasa hivi wanakuwa wanapotea haraka kwenye game ya mpira? Wanapata hela nyingi, pesa wanayolipwa ni pesa kubwa kuliko ile waliokuwa wanalipwa wachezaji wa zamani.
Ya wanaolipa miaka ya nyuma.
Umeshanielewa eh? Alafu kingine kibaya zaidi, wachezaji wa sasa wanajaa sifa, wanalewa sifa. Nakupa mfano wa Stephane Aziz Ki. Kuna kipindi alilewa sifa ya mashabiki. Akiingia akifanya kitu kidogo watu wanamshangilia, alianza kupotea kwenye game ya mpira. Kuna kipindi alipotea kabisa mpaka wanayanga kaanza watu wanayanga na mashabiki wa Simba kaanza kusema, "Oh, Aziz Ki wamemtambulisha usiku, sijui na nini na nini."
Mmepigwa.
Umeona mmepigwa na nini? Baada ya kuja kumweka chini sasa, kukaa na uongozi kumzungumza, kumsema, naona karudi sasa hivi kwenye game ya mpira. Umeona eh? Karudi. Japokuwa wapo ambao walikuwa wakishalewa sifa wanalewa mazima.
Yaani kwamba mchezaji anapata kila kitu kwenye timu, lakini sasa kutokana na lile jina ambalo alilokuwa nalo, yani inatokea kwamba amepata jina kubwa nadhani kuzidi hata uwezo wa kichwa chake.
Ndo kama yeah. Hata umeona eh?
Anajikuta analewa sifa alafu anapotea, si ndio hivyo?
Anapotea kwenye
Lakini kwa Aziz Ki kidogo imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu amepotea kwa muda mfupi, lakini sasa hivi kutokana kwamba ameweza kupewa, yani nadhani sijui amepewa darasa, lakini kwa sasa hivi ameweza kukiwasha, amerudi katika yule Aziz Ki ambaye tunamfahamu wakati yupo kule ASEC Mimosas, si ndio hivyo eh?
na akawahi kurudi. Ndio hicho nilichokuwa nakimaanisha
Lakini mimi nachotaka kukimaanisha hapa kwenye mada yetu ya leo kwamba wachezaji ambao wale wanaopotea moja kwa moja kabisa kwenye game, yaani kwamba
moja kwa moja. Aha.
Samahani kidogo niongezee hapo. Na issue ya Aziz Ki haikuwa issue ya kwamba kalewa madaraka. Issue ya Aziz Ki, I think ugeni wa ligi na yenyewe ilikuwa ni changamoto kwamba yes, anafika ndo anza kuzoea.
ugeni wa ligi
Sema kwa ufundi wa Aziz Ki alikuwa akiuonyesha, watu walikuwa wanahisi moja kwa moja kwamba labda kalewa sifa. Aziz Ki sidhani kama ni mtu ambaye ni professional player. Yeah, sidhani kama eti hapana, sio issue ujisahau Victor, nielewe vizuri.
Labda tunaweza kusema kwamba alikuwa anajisahau tu.
Kuizoea ligi. Unajua katoka ASEC Mimosas huko mbali huko Ivory Coast, si ndio?
Yeah.
Kuja hapa ni ligi ni mpya, si ndio? Kuna changamoto. Kwa hiyo alikuja na aina ya uchezaji ambao anaucheza kule tofauti na kutofautisha performance ya ligi husika ambayo tayari kaja kuitumikia. Kwa hiyo issue ya Aziz Ki ilikuwa ni ugeni wa ligi, wala haikuwa issue ya kulewa sifa wala hapana.
Sio isha kuliwa sifa sio.
Yani katika nitamwekea kifua mbele. Yani ilikuwa ni issue yes, ilikuwa ni issue ya ligi kuizoea ligi, mazingira ya ligi mpya ambako kahamia ambako ni Tanzania.
Utamkinga.
Labda mifano mingine tofauti na Aziz Ki naweza tukawa pamoja.
Tuka pamoja.
Yes.
Kwako
Huyu anasemea ni nini umesema? Ugeni wa ligi sio?
Yes, ugeni wa ligi.
Mbona masuala ya ugeni wa ligi hilo sio tatizo. Mbona Fiston Mayele ameingia tu msimu wake wa kwanza wa pili wote ameuwasha vizuri. Shida ni nini?
Naomba nimjibu. Kuna wachezaji kwenye mpira, kwa siku nilikuwa nazungumza na mwalimu Mwambusi. Alikuwa anatuambia kwamba kuna wachezaji, sio kila aina ya mchezaji anaweza kafika akapiki moja kwa moja kwenye ligi. Kuna aina ya wachezaji wanahitaji kuzoea ligi.
Wanahitaji muda mrefu sana kuizoea ligi.
Yes. Yeah, wanaweza yeah, na akatoa mfano mmoja wapo, sawa? Naweza nikatolea mfano mimi mwenyewe hapa.
Lakini bwana mchezaji si ukienda kokote bwana unakiwasha bwana.
No, naomba nisikilize.
Wewe mtu wewe, mimi sasa hivi nimeshaweza kupiga kabumbu zangu huko, niko vizuri, ukanipeleka kwenye kiwanja kizuri kabisa. Ah, mzee.
Leo wewe unatoa mfano.
Au mfumo unakuwa tatizo mfumo.
No, nisikilize, naomba nisikilize, naomba nimsikize. Hapana, naomba nisikilize kitu kimoja. Sawa. Na point na maana yangu ninapozungumza hivyo. Leo Victor unacheza hapa Dar, si ndio? Unaweza ukawa mchezaji mzuri sana ukatolewa hapo ukapelekwa South Africa au ukapelekwa Marekani. Lazima kuna issue ya mazingira, kuizoea kwanza mazingira yenyewe. Tuna wachezaji wengi ambao tumeshuhudia duniani wakiwa kuna time wakienda kwenye ligi wanachukua muda kidogo kupiki.
Na ndio maana kuna wengine wanakataa kabisa kwamba mimi siwezi kuelekea sehemu fulani kucheza mpira pale kwa sababu mazingira ya kule siyapendi.
Na hapa mfano sasa hapa, na hapa mfano juzi tu hapa Lamine Moro.
Anaogopa kuflop au?
First round anakuja Tanzania aletwa na Simba. I think kwa ni mashindano ya Mapinduzi. Alionekana sio mchezaji mzuri, watu wakaachana naye. Akaondoka. Second round wakamrudisha Yanga. Tayari ashasoma mazingira ya Tanzania kwamba kule yako hivi na mpira wa Tanzania uko hivi. Performance ya Lamine Moro kwa mtu yote alipinga. Na Lamine Moro kuondoka Yanga haikuwa issue ya performance, ni nje ya
Hamna, anaonyesha mpira mzuri. Issue ya mambo yenyewe, makubaliano yao binafsi ambayo sisi hatuyajui.
binafsi, yes, mikataba, na ndio kilichomuondoa.
Yeah.
Ndio maana nikasema sio kila mchezaji akifika anaweza akapiki moja kwa moja kwenye ligi husika. Kuna wengine wanahitaji muda zaidi kuizoea ligi. Yes.
Unajua, ngoja nikwambie kitu Mr. Enjoy Football. Nilichokimaanisha kusema kwamba Aziz Ki alilewa madaraka. Aziz Ki alivyoingia Tanzania na ugeni wake wa ligi, mechi za mwanzo zote alifanya vizuri. Sawa, alifanya vizuri sana tu. Yani alikuwa, yani alikuja na kile kiwango chake cha mpira. Lakini zile shangwe, upokewaji aliopokelewa na mashabiki na uongozi.
Okay, ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja shabiki nani Mr. Enjoy Football. Unajua bwana, kuna kulewa sifa. Kulewa sifa, kuna baadhi ya wachezaji ambao ukijaribu hata kuwafuatilia walilewa sifa. Hata huyo tunamsema sasa hivi utomvu wa nidhamu, huyo Bernard Morrison, naye alilewa sifa. Na ndo maana hata akiwa kwenye pitch anacheza na jukwaa.
Kwa hiyo hilo tatizo la nani? Tatizo la mchezaji ama tatizo la sisi mashabiki ambao tunasababisha mpaka wachezaji walewe sifa?
Tatizo ni mchezaji, kwa sababu mchezaji ukipata sifa, usizilewe zile sifa.
Sasa mimi hapo unanisifia mzee, hata mimi mwenyewe bwana unanisifia bwana, natangaza vizuri. Ah mzee, lazima nivimbe kidogo.
Lewa sifa hizo, lakini ongeza juhudi ili sifa ziendelee kuwa nyingi.
Na vimba. Kwa hiyo nisijisahau kabisa kwamba mtu sijisahau.
Yaani usijisahau kwamba mimi nimesifiwa, nimeshangiliwa na watu, nimepigiwa kelele uwanjani kwa sababu nimefanya kitu fulani.
Okay, mimi
Buni, ngoja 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 ngoja. Tumwangalie Nzengeli, Max Nzengeli. Sawa eh? Max Nzengeli umeona anachokifanya? Yule angekuwa ni mchezaji, mimi mpaka sasa hivi ninavyozungumza hapa, angekuwa ni mchezaji wa kulewa sifa. Max Nzengeli sasa hivi angeshalewa sifa. Yupo?
Anaimbwa sana.
Eh?
Anaimbwa sana kwa sasa hivi.
Anaimbwa sana sasa hivi ukijaribu kuangalia yani. Kama kuna nani alisimulia mechi yao ile, nani huyu? Akasema huyu nani aliyemleta Kizengeli Tanzania? Amemleta yani atakuwa na sababu gani yani hivyo yani, umejua eh? Sikatai, unaweza ukasema ugeni wa ligi. Unaweza ukasema ugeni wa ligi, lakini kwa mimi maoni yangu na maono yangu ni kulewa sifa, kuwa na kupata generation ya kupata, alafu tujaribu natetea point yangu kwenye generation kwa sababu angalia sasa hivi asilimia kubwa ya wachezaji wanaoingia kwenye timu, asilimia kubwa.
Generation ambayo tofauti.
Na hata sasa hivi ukijaribu kuangalia hata mashabiki, ukimleta ukiwa bado na mchezaji mzee anaanza utolee huyo mzee tuletee vijana, wanakuwa ni wengi ni mayang. Sawa? Wengi ni watoto watoto.
Kwa hiyo akili bado zinakuwa hazijakomaa.
Akili mpaka mtu anakuja kupata tension ya kwamba hivi kumbe ninachokifanya hapa kina manufaa makubwa.
Lakini mpira ni mchezo, mpira ni mchezo wa vijana wadogo, sio mpira wa wazee.
Ni kweli, sikatai, lakini sasa vijana sisi tunakuwa Victor, tupo na mifano hai hata maisha ya kawaida.
Tofauti.
Maisha tu ya kawaida tunayoyaishi. Sawa? Mtu ukiwa umepata kitu fulani afu kikakupa jina mtaani, wewe unaona mtu anavyoishi. Umeona anajisahau kama alikuwa watu wanaka. Leo hii tuko hapa tunachambua michezo zetu sisi hapa fresh kama kawaida. Alafu kesho na kesho kutwa tupite nje huko sasa, si bwana Shekimweli bwana kwenye uchambuzi wake anagongaga point yule jamaa. Akitoka hapa ataanza kutembea barabarani na vimba tayari yeye mchambuzi mkubwa kama sisi tulivyokuwa. Yaani ni wachambuzi wakubwa, tunachambua michezo hali halisi kama ya michezo ilivyo. Umeshanielewa? Lakini tuachane na yani sifa na zenyewe zisitufanye tukapotea.
Okay, kwa hiyo mimi nashikilia kwenye pointi yako kwamba sifa zinasababisha mchezaji aweze kupotea, vile vile kutokana na generation ambayo tuliokuwepo, kwamba generation haina uchungu kama ile generation ya kipindi cha nyuma, kwamba sasa hivi watu wanalipwa vizuri, ila hawafanyi vizuri katika kazi yao.
Exactly. Yes.
Sasa nikija kwako Mr. Mwinyi Shekimweri, wewe una mtazamo gani juu ya mada yetu ya leo?
Mada hii kiukweli ipo kiupana zaidi. Kiukubwa kwanza kabisa nachoona mimi ipo katika upana mkubwa sana. Nachoona mimi cha kwanza pia ni utovu wa nidhamu ya mchezaji.
Utovu wa nidhamu cha kwanza, kwamba wachezaji wengi hawana nidhamu,
Mchezaji kwamba anaweza akaja kwenye timu kwa sababu ametoka huko labda alikuwa ni MVP kama hivyo tuseme kina nani walokuja, nani huyo, wengi sana walokuja.
wengi tu hapa
Akaja hapa ile unajua nidhamu ile bwana, mimi sifanyi mazoezi sijui na nini na nini, mimi mtu mkubwa, mchezaji mkubwa.
Yani akishakuja hapa kwamba anaanza kumvimbia kocha kwamba I'm top kuliko wewe hapa, bila kusema kwamba yeye ndio mwalimu wake
Ya, tulimuona hata tulisikia hata tulisikia tu story za Bernard Morrison kwamba alikuwa akai kambini na wenzake. Yeye akitoka anaenda kukaa kwenye hoteli huko nini na nini, tayari kashajiona mkubwa. Kwa hiyo kile pia kinapelekea mchezaji hata kushuka kiwango na kupotea kwa haraka sana.
mkubwa.
Kingine pia nachojua mimi ni kuto kujituma uwanjani, ya mazoezini.
Kutokujituma uwanjani.
Yaani mtu yupo mazoezini amnizishi kocha kuonyesha ule ukubwa wake ambao ametoka nao kule.
Na mimi kwenye sijazungumza kwenye swala labda la watu wanaokuja tu, ni swala la wachezaji wote. Yaani kwamba kuna kipindi mchezaji unaona kabisa kwamba amekiwasha. Kwa mfano mkubwa, umeona huyu golikipa wa Simba ambaye alidaka kwenye mechi hizi, alianza kuonekana sana sana kwenye mechi zile za Yanga zile, huyu Ali Salim.
Ndio. Ali Salim akaenda mpaka kwenye Champions League ya
So umeona hichi kipindi cha juzi kati amewasha katika mechi ile, amekuja akawasha katika mpaka Simba sasa hivi wanamtegemea kwamba ndo kama golikipa nambari 1 pale golini, si ndio hivyo?
finali kule ngao jamii wanamwamini anaanza ya ndio.
Lakini sasa hivi anafanya vizuri namna hiyo, lakini unakuta kwamba kinapita kipindi fulani, yani baada ya muda kama labda miaka miwili mitatu, unakuta golikipa kama huyo umsikii tena kwenye ramani ya soka.
Ya.
Tatizo linakuwa ni nini hapo? Je, hawaonyeshi hawapewi nafasi kwamba ya kucheza, ama ni wao wenyewe tu wanaamua kujivimbia?
Hasa kwa hao. Hapo pia unajua kuna, ndio maana nakwambia kuna ipo katika upana mkubwa sana. Unaposema kama kuna hiyo, kuna pia kuto kupewa nafasi. Kama sasa hivi ameaminiwa, ila ukiangalia kwa numbers ya kipa ambaye yupo ambaye huwa anaanza kabla yake, Aishi Manula ana uwezo mkubwa sana, numbers zinambeba.
Ameumia, yuko majeruhi.
Kwa hiyo hiyo sasa hivi Manula ipo injury, ndio kunamsababishia yule dogo Aishi nani amini anakaa benchi.
Kwa hiyo akirudi anakaa kwenye mabaki.
Kwa hiyo ndio ile ukaa benchi napo unapotea mazima hiyo. Yeah.
Kwa hiyo
Kingine nachoona ni let's say nini, pressure ya mashabiki.
yeah.
Tukiangalia kama usajili wa Fizz Konkoni pale Young Africans, ujio wake tu pale kamcheza mechi sijui ngapi mpaka sasa hivi sijui 4 almost, amefunga goli moja sio?
Amepita goli mbili.
2 Lakini bado mashabiki wanataka kumlinganisha na Mayele.
Amepita goli mbili, ana goli mbili.
Hawajaona kile kiwango chake alichofanya kama Mayele. Kwa hiyo bwana yo Yanga ifungi bwana, tuna mchezaji kama Mayele, atakuwa kama Mayele. Pressure ya mashabiki inampoteza.
Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akasifiwa kwa muda mfupi, kafunga funga, lakini kwamba asipofanya kama vile mchezaji aliyepita, basi watu wanaanza kumchukulia tena tofauti, mwisho wa siku anampoteza kabisa kwenye ramani.
Ya mwenzake aliyepita. Ya yani hawataki kumpa yani ile pressure ni mbaya sana. Ya ukimpa mchezaji pressure kama vile unakuta anacheza uwanjani kwa kupanic, analazimisha kufunga, mwisho wa siku anapoteza kiwango moja kwa moja, na mwalimu anamtoa katika mifumo yake, anamweka mchezaji mwingine.
Na hiyo ndo sababu kubwa. Sababu nyingine kubwa ni issue ya benchi. Unajua mwalimu anapokuwa amekuwekea, tuchukulie mfano Moses Phiri. Moses Phiri ana kiwango kikubwa sana, lakini mwalimu hamchezeshi. Si ndio? Hamtumii kwenye michezo yake mingi. Hata mwalimu aliyepita kuacha mwalimu aliyepita ukijaribu kuangalia hajamtumia sana Moses Phiri.
Sasa msimu uliopita.
Moses Phiri amekuja kutumika hizi mechi za hapa karibu na bado hajarudi kwenye kile kiwango chake ambacho tulichokizoea kwa Moses Phiri. Umeshanielewa? Kwa hiyo ile benchi, mchezaji kukaa sana benchi na kwenyewe kunaua sana kiwango cha mchezaji.
Lakini sasa mimi nimezungumza kwamba mchezaji kashavuma tayari. Anapoteaje? Mimi sijua tatizo anapoteaje poteaje. Yaani amekosa namba kwenye timu nyingine au pale ambapo kashapawasha.
Ni issue ya kwamba alikuwa anakiwasha afa akatoka timu nyingine akapotea.
Yaani unajua ninavyozungumza mimi hapa kwamba mtu amekiwasha mazima. Yaani amekiwasha mtu kashatikisa, amevimba, alafu mwisho wa siku anakuja anapotea.
Tunaye Meddie Kagere. Tunaye Meddie Kagere. Tunaye Meddie Kagere. Si ndio? Meddie Kagere kipindi yuko Simba amekiwasha karibu misimu mitatu mfululizo. Sawa eh? Amekiwasha sana.
Lakini Kagere hajapotea, yupo Singida.
Lakini
Yes, hajapotea. Tuzungumzie mtu ambaye kwamba kwenye hamtamuona tena.
Mimi nazungumza kuna mchezaji mwingine kabisa, umeona kama Ditram Nchimbi.
Kwamba yeye imekuwaje? Yes.
Ni mchezaji ambaye kuna kipindi Yanga kweli hadi timu ya taifa, uje mchezaji mpaka anaitwa timu ya taifa inamaanisha kwamba ameonyesha katika klabu yake anayoichezea. Si ndio hivyo eh?
Yes, na ndio maana
Lakini sasa hivi nikikuuliza bwana Nchimbi anacheza Timu gani?
yuko wapi? Yuko wapi?
Huwezi kuniambia nchi. Kuna kipindi nilisikia kwamba yuko Singida Fountain, not Singida Fountain Gate. Alikuwepo ile Fountain Gate ambayo ligi daraja la kwanza. Kabla timu kubadilishwa, Fountain Gate ligi daraja la kwanza kipindi kile alikuwepo, lakini mpaka sasa hivi huwezi ukajua wapi alipo. Lakini kwa Yanga alifanya vizuri. Tumeona kuna kipindi Nchimbi alikuwa anategemewa pale Yanga, anaingia tunasema kabisa Nchimbi anaingia, tunashangilia, mashabiki wa Yanga wanashangilia kabisa kwamba Nchimbi anaingia. Sasa nini kinachosababisha mpaka apotee?
Na makofi yake ya kujaza.
Tuna namna huyo Tristram Nchimbi.
Unajua Victor, kuna hii issue ya mchezaji kupotea mazima ni ina upana mkubwa sana.
Au basi mimi
Ukijaribu kuifuatilia ina upana.
labda na mimi kidogo, labda kidogo na mimi naweza nikajazilizia hapo kwenye swala zima hapo.
Hebu tuambie.
Mimi naweza nikasema kwamba kwa mfano mchezaji labda akawika kwenye timu fulani, si ndio hivyo eh? Labda let's say labda tuseme Simba ama Yanga, amewika kwa kipindi fulani, labda maybe midfielder, si ndio hivyo eh? Midfielder anacheza. Timu inakwenda tena inamsajili midfield mwingine ambaye anakuja kucheza nafasi ya yule yule ambaye alikuwepo pale katika klabu, si ndio hivyo eh? Alafu mwisho wa siku yule jamaa anayekuja, kwa mfano sasa sana wageni wanapokuja, uje mgeni anapokuja katika klabu inakuwa tofauti kabisa na mzao. Wewe unacheza namba 9 na mgeni naye amekuja anacheza namba 9. Mzee, ikitokea yule mgeni akawasha kidogo, hata kama ulikuwa unakiwasha umekaa nje.
Ndio manake.
Kwa sababu tuna mtindo wa kutukuza sana wageni, si ndio hivyo?
Na bila hivyo na
Kwa mwisho wa siku unaweza kumpoteza hata yule mchezaji mwingine ambaye tayari alishakuwepo katika klabu husika. Kwa mfano labda tunazungumza kwenye issue kwa mfano ya Makambo. Yaani mfano mkubwa wa Makambo alivyokuwa amerudi kwa mara ya pili hapa Yanga. Makambo wakati ule usajili unafanyika, kipindi kile anasajiliwa Makambo, Mayele, Aucho, Bangala na wachezaji wengine. Mchezaji ambaye alikuwa top kabisa kwenye klabu kwenye naniliu alikuwa Heritier Makambo. Lakini Mayele alipokuja kuonyesha nafasi, yani alipopewa nafasi moja tu, nadhani ile mechi ya kati ya na Simba ile ngao ya jamii ule msimu mwaka 2021 na 22, si ndio hivyo eh? Mechi ya ngao ya jamii alivyoonyesha Mayele kwamba alipofunga lile goli na zile mechi alizokuwa anazidi kupangwa kuzidi kuonyesha uwezo mkubwa, ukampoteza mazima Makambo. Au nimetoka nje kidogo na hapo.
Labda mimi naomba nikuingilie kidogo hapo kwenye issue ya kusema kwamba labda Makambo, mifano Makambo ya nani?
Yeah.
Timu per season inafanya usajili wa wachezaji 25 mpaka 28. Sawa? Lakini sio wote watakaocheza. Inamaanisha kwamba waliosajiliwa hata kama ikosekana mtu wako tayari kutoa support. Kitendo cha mchezaji kuwepo kwenye timu kubwa kama Simba, Yanga, akawa kwamba yupo kwenye timu, haijalishi kwamba ni regular starter ya mwalimu kwenye first 11 au anatokea benchi, tayari mchezaji anaonekana. Tutazungumzia wachezaji ambao kwamba wanapotea.
Lakini sasa
Sawa? Mfano, naomba niongee kitu kimoja. Sawa? Pale Simba kuna mabeki kibao pale ambao wanaanza ni regular starter kwenye first 11 ya mwalimu. Kina Inonga, kina Che Malone Fondoh. Kennedy Juma yuko pale achezi mechi, sio kwamba haonekani, na timu ya taifa anaitwa vile vile.
Anatumika kama mbadala.
Yes, na kwenye timu ya taifa anaonekana anaitwa vile vile. Yule pale hajapotea. Tunazungumzia watu ambao kwamba huku umekosa namba, timu ikakuacha, si ndio? Lakini still bado ulikoenda hujaonekana vile vile, ukaachwa vile vile, huyo ndo kapotea.
Kama nani tuseme mwingine ambaye kaenda ametoka hapa Simba, Yusufu Mwilu, au Yusufu Mwilu kule anaonekana kule Kagera.
Hata kina Yusufu Mwilu wanaonekana, lakini sio kwa level hiyo.
Sio kwa ile level ambao kwamba tulikuwa tuna predict kwamba awe hivyo.
Yes. Naweza nikakupa mfano mwingine. Yes, tuna talent moja azim sana hapa Tanzania, Ibrahim Ajibu. Sawa? Alitoka Yanga I think, si ndio?
Yes, mfano mkubwa zaidi.
Kwanza alikuwa Simba kaenda Yanga, kakiwasha. Sawa? Katoka Yanga kuja Simba hakuonekana.
Hakuonekana, akaenda Azam.
Yes. Akaenda Azam. Azam wamekaa naye, mwisho siku akaachana naye. Akaenda Singida.
Akaenda Singida.
Singida still bado hakuonekana vizuri, wakaachana naye, nao yuko Coast. Tunategemea sasa msimu huu, je, atarudi au hatarudi? Kwa vitu kama vile pale ndio vya kumzungumzia mchezaji, lakini tuzungumzie mchezaji kwa sababu anakaa benchi, yuko timu fulani anakaa benchi, useme kwamba haonekani. No. Mwalimu ana first 11 yake ambayo tayari ashaiamini, lakini wewe kwa sababu bado unaendelea kila msimu unavumiliwa upo pale, maana yake wewe ni regular starter ya mwalimu kwa maana ya squad nzima ambapo kwamba naamini kuna siku unaweza kutoa msaada, na ndio maana kina Kennedy Juma mpaka leo wana misimu kadhaa Simba hawachezi. Toka amekuja Kennedy Juma hajakuwa regular starter ya first 11 ya mwalimu, lakini still bado anaaminika kwamba ni beki ambaye anaweza kutoa msaada.
Lakini mzee baba mimi tayari nimeshakiwasha.
Yes.
Unajua inamaanisha kwamba mimi nimeshavuma. Yaani watu wamenijua, nimekiwasha. Si ndio hivyo eh? Alafu nakuja kupotea tu kwenye mazingira ambayo hayaeleweki.
Hapo sasa kwenye kupotea hapo ndio ninachozungumzia.
Kwa sababu nani
Benchi, maana kinachosababisha hapo kikubwa hapo ni benchi, nakaa
Nisikilize.
Ajibu ukisema
sana benchi.
Yes.
Ajibu mpaka sasa hivi bado hajapotea kwa sababu bado yupo kwenye game.
Yupo kwenye game na kwenyewe.
Bado yupo, lakini
Ukizungumzia mchezaji ambaye amepotea kabisa, yani
Ndo hao niwazungumza mwanzo kina Ramadhani Singano Messi, ambao kwamba tayari walikuwa na majina, washafanya vizuri wakaaminiwa, kila mtu akawapa majina mpaka ya kina Messi, lakini mwisho wa siku wamepotea pasipo kujulikana. Kina Nchimbi ambao mnarudia kwa mifano yao hao. Hao ndio wachezaji ambao washapotea moja kwa moja. Lakini my point ni nieleweni vizuri. Kuwepo kwenye timu, kukaa bench kwenye timu lakini still unaaminika kila msimu na
Ukikaa misimu mitano bench hujapangwa hata msimu mmoja.
Benchi linarua kiwango.
Sijakataa kama benchi, nisikilizeni kwa makini mnielewe. Sikatai, ngoja kwani ngoja niulize kitu kimoja. Hicho tunazungumza ni mchezaji kupotea kwenye ligi au kwamba yupo lakini hapati nafasi?
Issue ni mchezaji, kwa nini mchezaji anawika alafu anapotea?
Anawika lakini anapotea. Kennedy Juma kapotea?
Hajapotea,
Hajapotea, si ndio? Ndio maana sasa mpo sahihi, nisikizeni.
Hatujamtaja.
Hajawika.
No, shehe ukizungumzia Kennedy Juma akiwa Singida aliwika mpaka kuchukua Simba akawa moto.
Lakini hajawahi kuvuma. Umesikia ninavyozungumza kuvuma? Umesikia kwa mfano Makambo.
Yes.
Makambo mpaka anaondoka Yanga hapa.
Yes.
Yeye ndo alikuwa nani? Alikuwa ndo mchezaji bora, top scorer ambao wanamtegemea. Lakini kwa sasa hivi akifikiria alivyokuwa amerudi, Akajikuta amekosa namba kabisa mbele ya Fiston Kalala Mayele.
Yes.
Mwisho wa siku akapotea na akaamua kabisa kuondoka. Leo hii nikikuuliza Makambo yuko wapi?
Yupo kwao Kongo. Na hajapotea kwa sababu anacheza ligi ya Kongo. Yule pale alikosa nafasi kaondoka, sio kwamba aliondoka kwamba kapotea. Kaondoka ndio maana kaenda kupata timu kwenye ligi yao.
Sasa kama Nchimbi naye yuko ligi ya mtaani kwao huko
Kwao ni Tanzania hapa.
Tutasema kwamba hayupo au amepotea.
Kitendo cha kutoka ligi kuu.
Okay, basi tumalize.
Okay.
Najua hapa hatuwezi kumaliza kubishana kwa sababu mambo mengi ya kuzungumza na mifano iko mingi sana ya kuzungumza. Sasa mimi hapa nitapenda kuuliza swali la mwisho.
Yes.
Nini kifanyike ili kutoa changamoto hii ya mchezaji kuvuma ndani ya muda mfupi alafu mwisho wa siku anapotea? Nini kifanyike? Naanza kwako Mwinyi Shekimweli.
Binafsi kikubwa cha kufanyika hapo ni nadhani kama alivyoongea Mr. Enjoy Football, masuala ya management. Management ya mchezaji watambue mchezaji wao na kumsimamia vizuri. Pia kingine mchezaji naye kujitambua. Atakuwa atambue nini anachotakiwa kufanya uwanjani. Tuliona kama kwenye Fiston Mayele amekuja amekiwasha misimu miwili, consistency ile yake ni ile ile, ameondoka zake kwa zake Pyramid anafanya makubwa tu, kwa anaenda kufanya makubwa. Na jana timu ya taifa ameitwa amescore.
Amescore, Kwa hiyo kikubwa
yeah. ni kujitambua kwa mchezaji na management na usimamizi wake kwa ujumla.
Wamsimamie vizuri.
Yeah, yani
okay, kwako Mr. Enjoy Football.
Yeah, binafsi kama sitakuwa tofauti na mchambuzi mwenzangu hapa Bwana Shekimweli, management na kujitambua kwa mchezaji. And tuelimike kidogo wachezaji. Yaani talent pekee tusiamini kwamba ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikatuweka kwenye pitch moja kwa moja, kwa sababu tumeshaonekana. Tukubaliane na mabadiliko ya teknolojia kwamba tuchukue watu sahihi wale wanaoweza kuongoza wewe. Kwa sababu wewe shehe kucheza mpira na wewe
tusichukue, sio unachukua ndugu yako kwa sababu anaangaliaga mpira.
ndugu But hajui
Bwana bingwa hapo Mr. Enjoy Football anachambuaga lakini kichwani
mpira, anachambua mpira basi about management
sio mtu wa boli.
MTS. Kwa wachukue watu ambao ni sahihi ambao watawasaidia. Tuache mambo ya kubebana tu kwa sababu ni ndugu. Kama ni ndugu yako tutaendelea kumpa posho yako ambayo unalipa huko, lakini isiwe kwamba wewe ikawa sababu ya kumweka Yes, kwenye kazi yako ambayo inaweza kusababisha wewe ukapotea moja kwa moja, kwa sababu hiyo posho unaoipata ambayo unampa yeye, akumbuke kwamba kuna watu nyuma ambao wako sahihi ambao wakusimamia.
kwenye kazi yako.
Kwa hiyo akubaliane na mabadiliko. Kwa hiyo wachezaji wakubaliane na mabadiliko ya teknolojia, twende kisasa zaidi. Tukubali kwamba kuna watu ambao wako
Na ndio maana kuna mawakala sasa hivi.
Mawakala na kuna management ambao ziko special kwa ajili ya kusimamia wachezaji ambao tayari washafanya kazi na wachezaji wengi. Kwa hiyo tukubaliane kwenda nao ili tuendelee kuishi kwenye soka kwa muda mrefu.
Okay, kwa hiyo Mr. Enjoy Football, na wewe umekazia kwenye swala zima la
management na kujielewa kwa mchezaji.
Na kujielewa kwa mchezaji.
Yes.
Kwako Mr. David King D.
Yeah, mimi sitokuwa mbali sana na wenzangu. Management ndio kila kitu. Management na kujitambua kwa mchezaji. Lakini pia mimi naweza nikasema pia juhudi pia ya mchezaji. Unajua Unajua unapoonyesha juhudi ya kitu fulani unakifanya uwanjani.
Kwenye jambo lake.
Mimi sitegemei kama mwalimu anaweza akakwambia kwamba wewe, yani atatamani ucheze kila siku kwa sababu kuna kitu.
Tayari umeshakiwasha, inatakiwa uendeleze juhudi.
Yes.
Yani pale ulipoishia inatakiwa uendeleze.
Uendelee pale pale. Kama alivyokuwa anafanya Mayele. Mayele msimu ukikata tunajua kabisa Mayele amemaliza msimu kwa kitu fulani. Na anaporudi anarudi pale pale.
Na anakurudi, anakuja tena kukiwasha.
Sio kwamba atarudi aanze tena kujitafuta, yule kashajitafuta akajiweka juu.
Okay, mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, na sisi tunasema kwamba tutakaporudi tena siku ya kesho basi tutakiwasha. Mimi niseme kwamba Leo tumefika tamati ya kipindi chetu hiki cha Sports Check Up. Ulikuwa nami mimi hapa mtangazaji wako Victor Dismas Manda, kwa niaba ya wenzangu hapa Mr. Enjoy Football, Mr. Mwinyi Shekimweli pamoja na Mr. David ama King D. Tuseme kwamba hatuna la ziada zaidi ya kusema kwamba bye bye, tukutane tena kwenye kipindi cha Sports Check Up siku ya kesho. Bye bye na usiku mwema.